Waache waende, waachilie waende. Lazima kuwe na uhamisho. Waache waende. Uhamisho ni kutolewa kwa mikono ya mateso. Utatolewa. Kuna watu wanakuzuia, kuna watu wanazuia baraka yako, kuna watu wanazuia kuinuka kwako, kuna watu wanazuia huduma yako. Leo lazima waachilie. Katika kuna uhamisho, kuna uhamisho wa roho umeanza, kuna uhamisho wa roho umeanza. Katika wacha tumalize Mwanzo 11:31. Msomee,
Hapo kuna ujumbe mzuri sana.
msomee tena, we kitu soma tena.
Tena tena akamtwaa Abrahamu mwanawe. Tena akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe.
Ndio, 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 ndio.
Wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo wakaenda nchi ya Kanaani.
Wakatoka, wakatoka. Lazima utoke leo, lazima utoke, lazima kuwe na uhamisho.
Amen.
Ibrahimu akatoka, Ibrahimu akatoka. Mwanangu utatoka, utatoka kwa hiyo magonjwa, utatoka kwa hiyo laana, utatoka kwa hiyo magonjwa, laana ya kwenu. Mwanangu chomoka, mwanangu chomoka, laana unashindwa kuendelea, leo utatoka.
Amen.
Kuna uhamisho, kuna uhamisho, utachomoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikalaboshata mandereboseka ikaina rimasia boropakalaba. Mateso yako inaisha, mateso yako inaisha. Ule mwaka wako ni leo, mwaka uhamisho ni leo. Maandiko nasema wakaondoka. Oh, naongea na mtu amehangaishwa na mizimu miaka mingi. Hiyo mizimu inakuachilia, hiyo mizimu inakuachilia. Mwanangu toka, okolaba, okolaba, toka. Kuna watu wanachomolewa, chomoka, okolaba, toka wewe, toka. Utahama, utahama, utahamishwa, utahamishwa katika. Nisomee Mwanzo Kutoka 9:1 inasemaje?
Kitabu cha Kutoka 9:1 inasema,
Inasemaje?
ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Ibrahimu yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie.
Ndio. Yuasema, wape ruhusa watu wangu. Nimetuma kuongea na hiyo misemo, hiyo mizimu iliyokuzuia, ninaongea na hiyo misemo.
Amen.
Bwana anasema waachilie waende. Bwana anasema hiyo mizimu ikuachilie. Naongea na hiyo kifungo na akiambia kikuachilie. Bwana amesema uachiliwe. Bwana amesema uachiliwe uende. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaachiliwa leo.
Amen.
Hauwezi ukahamishwa, lazima uachiliwe. Hakuwezi kuwa na uhamisho kama hujaachiliwa. Lazima ufunguliwe. Hicho kifungo kitafunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 3:7 nimekwambia kabla ya kuwa na uhamisho lazima kuna mateso. Na nakwambia kwamba mateso yako Mungu ameyasikia. Hicho kilio chako Mungu amekisikia. Sijui umekuwa unalia na kilio gani, lakini Mungu anasema nimesikia kilio chako. Haleluya. Na nimeshuka mwenyewe. Nimeshuka mwenyewe. Ameshuka mwenyewe. Amenena mwenyewe. Haleluya.